Ili kuwa binti ambaye unatamani kuwa au yule binti ambaye hata wewe mwenyewe unajivunia kuwa, kuna vitu lazima vibadilike kwenye maisha yako au kuna vitu lazima vifanyike kwenye maisha yako ili kuwa yule binti wa mithali. Kabla hujawa mwanamke wa mithali ambaye atakuja kuolewa na watoto na nini, lazima uwe binti wa mithali kwanza ili kuja kuwa mwanamke wa Mithali ya 31. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike basi kwako wewe mwanadada ambaye uko mwenyewe, uko single, hauna mahusiano, hauna nini, ni binti tu mdogo, unajitegemea. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuwa yule binti wa mithali, kuwa binti ambaye ana furaha, ana amani, anamtegemea Mungu kwenye maisha yake? Bila hata kupoteza muda, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ili uwe binti yule wa mithali ambaye Mungu anajivunia wewe, cha kwanza ni kumcha Mungu. Biblia inasema kumcha, ukisoma kwenye Mithali 14 mstari wa 26, inasema kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa kimbilio. Unaona kwamba kumbe binti wa mithali, kitu kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kumcha Mungu na sio kitu kingine chochote. Mungu anatakiwa awe wa kwanza na ni kila kitu kwenye maisha yako. Na ndio maana ukija kumsoma mwanamke sasa wa Mithali 31 anasema uzuri ni batili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayefanya nini? Atakayesifiwa. Kwa hiyo kumbe ile mwanamke atakayekuwa ameolewa akiwa anamcha Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo na wewe binti ambaye hujaolewa, kumcha Mungu ni tumaini lako imara, kwa sababu litakuvusha katika nyakati mbalimbali ambazo unahitaji msaada. Kama kuna mtu ananielewa, ambazo unahitaji msaada, ambazo unahitaji tumaini, ambazo unahitaji kuvuka sehemu ambayo haiwezekani kuvukwa. Lakini kama unamcha Mungu, basi hayo yote yanawezekana. Tunamuona hata Ruthu. Ruthu alikuwa ni mtu ambaye mpagani, lakini baadaye alivyoongozana na Naomi akamwambia, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Alipoanza kumcha Mungu, ndio pale tunapomkuta Ruthu alikuja kuwa binti wa mithali, kwa sababu alikuwa ni binti ambaye yuko single, hana mtu nini, kwa akaja kuwa binti wa mithali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa yuko ndani yake. Kwa hiyo kila kitu kizuri kilikuwa kinakuwa ndani yake yeye, na kama unavyojua kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hivyo, cha kwanza ni kumcha Mungu. Lakini cha pili, ili kuwa binti wa mithali, sasa yule binti ambaye tukikuona sisi kama kanisa tunajivunia wewe hapo, tunasema kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja na huyu binti, Israeli na aseme sasa. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ni kujiheshimu. Narudia, kujiheshimu. Kama haujiheshimu, hakuna mtu ambaye atatoka huko nje aje kuheshimu wewe hapo. Haiwezekani. Nimejifunza hiki kitu mimi mwenyewe binafsi kwamba kuna vitu ambavyo ukifanya hata watu wengine hawawezi kukudharau, lakini kama ukianzia wewe mwenyewe kujidharau, wewe mwenyewe kujidhalilisha, watu watakudharau. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 11 mstari wa 16 kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa. Ni mwanamke gani? Ni yule mwanamke ambaye anamcha Bwana hapo juu, ambaye Bwana ni tumaini lake imara, ndio huyo huyo. Lakini ni mwanamke yule ambaye anajiheshimu, anajua nini cha kufanya, nini ambacho sio cha kufanya. Anajua natakiwa nivae nini, natakiwa nile nini, natakiwa niishije, mipaka yangu natakiwa iwaje. Huyo ndio binti ambaye anakuwa binti wa mithali. Kama haujiheshimu wewe mwenyewe, hauheshimu maamuzi ambayo umejiwekea. Unasema kwamba oh, nitafunga, unasema kwamba oh, nitafanya kitu fulani, haufanyi. Usitegemee kama mtu mwingine atakuchukulia serious wakati wewe haujichukulii serious. Tunamwona hata Ruthu. Kwa nini watu wengine wote walikuwa wanamheshimu Ruthu? Kwa sababu Ruthu alikuwa amemshamjua Mungu na alikuwa anajua yeye ni nani sasa na anatakiwa ajiweke vipi. Na ndio maana tunaona hata alipokuwa anaenda kuokota kule miganda, alikuwa sio yule binti ambaye unamwona anaongea ongea, anafanya nini, anaenda kuchangamana na wanaume nini. Alikuwa ni binti ambaye anakaa kwenye mstari wake kwamba yes, I'm thatgirl, unaona, nakaa hapa nafanya hivi hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuwa nacho kama binti wa mithali, I can say ni kwamba kuwa na upendo.
Yaani upendo, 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 upendo. It's a big deal. Kuwa na upendo. Biblia inasema amdharaue mwenzake afanye dhambi, bali amhurumiaye maskini Mungu atafanya nini? Atambariki. Mithali 14 mstari wa 21. Kwamba ili kuwa binti wa mithali ni lazima kwa vyovyote, kwa gharama yoyote, upendo huo unaishi ndani yako. Kwamba upendo liwe ni jina lako la kwanza. Wapende watu wengine kama vile wewe. Acha kudharau watu. Unajua, tulivyokuwa duniani kwamba tulikuwa tunajua na sisi ni bora kuliko watu wengine, kwamba sisi tunastahili kuliko watu wengine. Lakini sasa hivi tumehamia upande wa pili, tunajua kabisa upendo, haijalishi mtu yukoje, anafanya nini. Lakini wewe kama binti, ili kuwa yule binti wa mithali, basi yule binti ambaye anazungumziwa, anasifiwa kwamba ni binti ambaye hata tu akija kuolewa mume wake atakuwa anajisifia. Unatakiwa uwe na upendo, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Unaona? Na tunamuona Ruthu kwamba watu wote waliomuona pale waliona kwamba Ruthu alikuwa na upendo. Hakumwacha Naomi aende peke yake, aliongozana naye kwamba twende. Na alipofika kule hakutulia tu, aliendelea kumhudumia Naomi, japokuwa hakuwa mama mkwe wake tena, lakini bado aliendelea kumhudumia Naomi. Kwa hiyo uwe na upendo kwenye jamii, haijalishi majirani zako wapoje, lakini wewe una possibility kubwa ya kuwabadilisha wao kutokana na kile ambacho unakitoa, kwa sababu watu wanajifunza vitu kutoka kwa watu wengine. I hope point hiyo ni nzuri na imeeleweka. Lakini point nyingine, ili kuwa binti wa mithali, basi yule binti ambaye sisi tukikuona tunajua kabisa kwamba nikienda kwa mtu fulani na kitu ambacho naweza nikakipata, kuna jambo ambalo linaweza nikavuka, ni kuwa na kinywa cha hekima. Usiwe tu yule binti ambaye unaongea, yani ili mradi tu umeongea. Ni yule binti ambaye Mungu anaishi ndani yako. Cha kwanza, unamcha Mungu, unajiheshimu, una upendo. Wewe lazima kinywa chako kitatamka mazuri. Na ndio maana Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Unaona? Na Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 31 mstari wa 26 kwamba ufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema wake ndani ya ulimi wake. Kwamba wewe unakuwa na kinywa cha hekima. Watu wote wanatoka huko wanakufuata wewe. Tunamuona hata Debora, watu wote wanagombana huko huko wapi, lakini walikuwa wanamfuata yeye hapo Debora ili awaamue, ili atoe shauri kwao. Unaona? Kwa hiyo na wewe unapaswa kuwa hivyo, kwa sababu wewe ni binti ambaye umeokoka, ni binti ambaye unamjua Mungu, ni binti ambaye unajua kwamba Mungu anataka nini na Mungu anapenda nini na Mungu anataka niishije. Kwa hiyo kuwa binti ambaye kinywa chako kinanena mazuri, kinanena mema, yale ya kupendeza. Unaona? Nasema uzuie ulimi wake usinene mabaya. Yaani yale ya kupendeza, yale ambayo yanawapa watu tumaini, yanawapa watu furaha. Mruhusu Roho Mtakatifu akutumie vile, unajua ile, akutumie vile apendavyo. Watu wakikuona wewe waone faraja, watu wakikuona wewe waone, jamani, kama si Bwana nini tena hiki jamani, bwana binti huyu ni binti mzuri sana. Kwa hiyo pointi yetu ya 4 ni hiyo, kinywa chako kinene mema, kinywa chako kinene mambo ya hekima, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mdomo wako Mungu amekupa kwa ajili ya ku spread gospel na sio kuanza kusema watu wengine vibaya. Oh, namjua fulani, nimesoma naye, alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ni sawa umesoma naye, lakini wewe sio Mungu uliyemuumba. Ulikutana naye tu kwa sababu Mungu alitaka kukutana naye. Kwa hiyo kama ni kumcorrect, ni Mungu ndiye anayemcorrect mtu na sio mtu anayemcorrect mtu, ni Mungu. Ila Mungu anatumia watu kucorrect watu, lakini sio mtu kumcorrect mtu kwa sababu ya perception zako wewe mwenyewe. Pointi yetu ya 4 ni hiyo. Lakini pointi yetu ya 5 hapa ilikuwa binti wa mithali, basi ni kuheshimu wazazi wako. Najua hii pointi wengine kwenu itakuwa ni ngumu kwa sababu ya yale ambayo umeyapitia na wazazi wako, pengine wamekufanyia wazazi wako, inakuwa ni ngumu sana kuachilia, kuwasamehe kwamba naanzaje. Lakini Biblia inasema kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mithali 10 mstari wa 1. Kwamba haijalishi nini ambacho kimetokea, your parents, wazazi wako bado ni wazazi wako tu. Hiki kitu nimejifunza in a very hard way. Unajua, Wazazi wa Kiafrika kuna mambo ambayo wanafanya sometimes unashangaa, hivi mzazi wangu kweli anaweza akanifanyia hivi? Lakini Mungu, ukirudi nyuma unakuja kugundua kwamba Mungu amekuweka hapo kwenye hiyo familia kwa sababu ya kusudi fulani. Kwa sababu jiulize kwamba angeamua uzaliwe labda Zanzibar, angeweza, lakini ameamua uzaliwe kwenye hiyo familia, na anajua kabisa wewe unalo kusudi la kutimiza kwenye hiyo familia, na ndio maana amekupa wazazi hawa ambao wewe unaweza kukaa chini kuwaombea. Kwa hiyo kama binti, kuheshimu wazazi wako ni necessary. Ndio maana tumesema kwamba anafungua kinywa chake kwa hekima, hata kama wamenena magumu kiasi gani, lakini kama wewe unajua kabisa kwamba mimi ni binti ambaye Mungu yuko ndani yangu, basi vitu vidogo vidogo kama hivi haviwezi kunisumbua hata kidogo. Lakini na mfano wetu hapa tutamwona Ruthu na Naomi. Ruthu alimheshimu sana Naomi, japokuwa Naomi na Ruthu uhusiano wao ulikuwa umeisha, lakini Ruthu alivuka hata maili nyingi kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya Naomi. Hakusema kwamba huyu sio mama yangu wala hawa sio wazazi wangu, lakini alimwambia nitaambatana na wewe. Kwa hiyo sisi kama mabinti tunalo la kujifunza hapa ladies, eh? Tunalo kwamba hata kama mtu sio mzazi wako, heshimu. Unajua, kuna kitu ambacho nimejifunza ukiwa unaolewa. Nimehudhuria sasa hivi shughuli nyingi ambazo watu wanatolewa mahali, ni kwamba kuna hela ambayo inakuwa imetolewa na familia yenye mahali, lakini familia lazima watoe hela kuwapa wanakijiji. Do you think kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wanaamini kwamba hata kijiji pia kimekulea. Kwa hiyo wewe unapaswa uwaheshimu wazazi, sio wa kwako tu, hata wa watu wengine. Sio kwa sababu mtu sio baba yako basi amekutendea kitu unamjibu vibaya. Jiulize swali, angekuwa baba yangu, je, ningejisikiaje? Kama unajisikia vibaya, then it's time to change. Unaona? Na pointi yetu nyingine ni kufanya kazi. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mregevu atakuwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa. Kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi, iwe inakuingizia kipato au haikuingizii kipato, lakini Biblia inatuambia pia kwenye Wakolosai sura ya 4 mstari wa 28 inasema kila mtu awe nacho cha kufanya ili kusudi awe na kitu cha kufanya ambacho kinaweza kuwasaidia kuwapa wahitaji. Kwa hiyo kila binti ambaye unataka kuwa binti mzuri na wa mithali, lazima uwe na kitu cha kufanya. Hata kama hauna kazi ya ofisini, lakini nyumbani kuna kazi nyingi. Unaweza kupika, unaweza kufua, unaweza kuosha vyombo. Hivyo vitu vitakusaidia kwa sababu kama unaweza kufanya hivyo, hata siku ukiwa umeolewa, utakuwa capable kufanya hivyo vitu ukiwa nyumbani kwako na kufanyia familia yako. Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba katika maisha tunaweza tukawa sawa kwa sababu sisi ni binadamu, lakini tuko tofauti kimtazamo, kimuonekano, kiakili. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye pengine hautarajii kuwa na kazi ofisini, unatamani kuja kuwa mama wa nyumbani, ni muda wako sahihi wa kuanza kujipanga, kwa sababu kuwa mama wa nyumbani pia kunahitaji ufanye kazi, unahitaji upike, unahitaji ufue, unahitaji uangalie watoto hivyo. Kwa hiyo you have to do that, na unatakiwa uwe na obedience, unatakiwa uwe mtii, jifunze kuwa mtii, fanya kazi ya kuwa mtii, kwa sababu hiyo itakusaidia hata familia yako kukaa kwenye usalama. Tunamwona hata Ruthu pia alikuwa anafanya kazi, alienda kuokota masazo kwa ajili yake na Naomi, kusoma kwenye kitabu cha Ruthu. Kwa hiyo kama binti tunacho cha kujifunza kwamba kazi ni muhimu, haijalishi ni kazi gani, lakini kama unafanya kazi ambayo ni halali, then ni jambo zuri. Lakini pointi yetu nyingine ni kunyamaza kimya au kuwa mkimya. Biblia inasema Mithali 9 mstari wa 13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Unaona? Hii inamaanisha kuwa kimya kwamba usiwe mtu ni, huku kwenye hekima nimemaanisha kuwa mkimya, lakini hapa namaanisha ukimya nisikiza kwa makini, kwamba usiwe tu yule mtu ambaye uko loud, sio niseme unapiga makelele. Ni mtu ambaye ni mkimya, vitu vyako viko kimya kimya, nikimaanisha kwamba wewe ni msiri, unajua kutunza siri zako, unajua kutunza vitu vyako binafsi. Mungu akikwambia kitu unajua kabisa kwamba hiki ni cha kusema au hiki si cha kusema, kwa sababu Biblia inasema kwamba maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkimya, uwe msiri, ujue wapi pa kunyamaza, wapi pa kuongea, na vipi vya kushirikisha watu na vipi sio ambavyo vya kushirikisha watu. Kwa hiyo na tunamuona hata Ruthu hakuanza kufika kule kwenye masazo na kuanza kujielezea kwamba jamani, mimi ni binti wa Naomi, mume wangu alifariki akafanya hivi. Alinyamaza kimya, alifanya kilichomleta, alipomaliza aliondoka.
The same way to us, tunatakiwa kuwa hivyo ili kusudi tuwe mabinti wale ambao tutakuja kuwa mama wazuri wa baadaye. Lakini pointi yetu nyingine ni kwamba uwe na mipaka. Naelewa? Uwe na mipaka. Biblia inasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi kataa. Kwamba uwe na mipaka yako kama binti, kwamba kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Usiruhusu watu wavuke zaidi ya mipaka yako, au usiruhusu wewe mwenyewe ukavuka nje ya mipaka yako. Biblia inasema alipoipa bahari mpaka wake kusudi maji yasiasi amri yake. Mungu mwenyewe aliweka mpaka kati ya bahari na maji kwamba yasiasi kiasi, it means kwamba kuna watu ambao wataumia. Unajua maji yakivuka bahari yanaharibu vitu vingi. Kwa hiyo Mungu naye alifanya hivi ili kusudi vitu vingine visiharibike. Kwa hiyo na wewe inabidi uwe hivyo hivyo, uwe na mipaka. Biblia inasema asiyeitawala roho yake ni mfano wa mji mbovu, mji uliobomolewa usio na ukuta. Mithali 25 mstari wa 28. Kwa jifunze kutawala roho yako, jifunze kuweka mipaka kwenye roho yako ili usiangukie sehemu mbaya kama Dina mtoto wa Yakobo. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba ili kuwa yule binti, unajua kweli binti wa mithali, ni lazima uwe mtoaji jamani. Utoaji, utoaji, utoaji. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ampaye maskini amemkopesha Bwana, Bwana atamlipa kwa tendo hilo. Mithali 19 mstari wa 17. Kwamba kutoa, kuhudumia wengine, mkono wako kuwa mwepesi kujali watu wengine. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye kila saa. Kwamba usiwe mtu ambaye unajijali wewe, usiwe selfish kiasi kwamba hata kama kuna watu ambao ni wahitaji hauwezi kuwasaidia. Usiwe hivyo, hautakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa kujali watu wengine, haijalishi hali ikoje, lakini lazima ufanye hivyo kwa sababu inakubidi kufanya hivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa ni mtoaji na Mungu mwenyewe ni mtoaji pia. Biblia inasema kwa kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo utoaji, tunamwona hata Ruthu, kila alichokuwa anakipata alikuwa anampa na mama yake Naomi. Anaenda kutafuta kwa ajili yao wote, anatoa muda wake kwa ajili ya Naomi, hata kama kwa kipindi alikuwa sio mama mkwe wake tena, kwa sababu mtoto wake alikuwa amekufa, lakini aliendelea kufanya kazi kwa sababu aliamua kumpenda. Kwa hiyo utoaji, utoaji. Kwa leo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Kama utakuwa na swali usisahau kucomment hapo chini, nitaliona. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. Msiache kupambana kila siku. Wokovu ni mapambano. Bye.